Nimepeana ka chance. Hello.
Basi kwa taarifa yako, nyimbo ile ilitungiwa mimi.
Sadakta. Ehe. Ah. Aya, mtazamaji, ni Gumzo la Sato, zungumza nasi bwana.
No. Mhm.
Ndo sasa tena shara dakika 7 zimekatika na tunakwenda mpaka mwendo wa saa 1 baada ya taarifa twaendelea.
Naam.
Kwa hivyo tunapomsubiri mgeni wetu aingie, nadhani hii mada kila mtu inamgusa, manake kama
Mhm. Kabisa.
Majenzia.
hujafika Nairobi, kama hujawahi kusubiriwa Afya Center ama Kencom, ama ukaambiwa ukifika archive usiondoke hadi nje nikuchukue, ama ambassador, wewe basi si Mkenya.
Mhm. Mhm. Ama ambassador. Eh. Kabisa.
Lazima upitie pale, na mara nyingi huwa unangojwa na kadem ama kachali.
Eh. Mhm. Ah.
Umetoka kule Baringo, umetoka kule Meru, Tharaka-Nithi, naambia ningoje hapo Afya Center.
Ehe. Mm. Oh, so watu wanangojewa huko.
Si huko ndo maeneo ya kukutana. Kwani wewe ulingojwa wapi wewe?
Aha. Me, I don't know Kitisuru.
Kweli ulipeana kachanzi.
Simuseme tu ukweli.
Eh?
Naam.
Bikazo, wewe ulingojewa wapi mara ya kwanza ulipokuja Nairobi?
Mm.
Na nani?
Na yeyote yule alikuwa na
Mimi nilikuwa naja naye na narudi naye.
Oh.
Kwa hivyo sikungojwa mimi na
Mm.
Ukungojwa na utangojwa.
sitangojwa.
Mm. Kule Marikiti hakukungoja Kongowea nini nini.
Kule sasa alinizungusha mwenyewe.
Mombasa.
Ah.
Mombasa.
GPO.
Kila mahali.
Ehe.
Mm.
Akaniambia hapa Pembe za Ndovu, hapa Fort Jesus,
Mhm.
Mm.
hapa Lights,
Mhm.
Naam.
hapa Kongowea, Bamburi, Mtwapa.
Boxi, boxi. Mhm.
Naam.
Mhm.
Ah, sasa tushakubali.
Alikupeleka Mtwapa?
Kila mahali.
Hatari.
Lambada.
Hey.
Ukitafakari ya Bikazo ya Mtwapa, jameni, pia wewe changia kwenye mtandao wetu wa WhatsApp leo, utakuwa unasema sana na tunasoma jumbe zako.
Naam. Mhm.
Tuanze nawe Bikazo leo kabla wajukuu wako wachangie. Kuna tatizo na mke kwa sababu ya eneo atokalo.
Mhm.
Kwa nini watu waogope wasichana wa Nairobi?
Wa Nairobi.
Wasichana kwanza hawajatoka Nairobi.
Ehe.
Hapa ni mahali tu tumekutana. Hili ndo maana linaitwa jiji.
Mm.
Kila mmoja alitoka kwao. Kuna wale walitoka huko Western, kuna wale walitoka Pwani, kuna wale walitoka Tanzania, kuna wale walitoka Sudan, kila mahali.
Mm.
Lakini hapa tumekuja kukutana, wengine masomo, wengine kazi, wengine kutibiwa.
Mm.
Sasa tukianza kusema natafuta mke ama natafuta mchumba ama kama vile ulivyosema
Mhm.
Mm.
tuanze kumchimba haswa, basi tumekuja kuhadithia historia, lakini hatuko katika mapenzi. Manake tukianza kuchimba kila mmoja historia yake,
Mm.
Mm.
hatutapendana.
Mhm.
Lakini kitu kinachoitwa mapenzi basi hung'oa mengi, huvunja mengi na hujenga mengi.
Mhm.
Kwa hivyo unapopenda mtu, mimi husema sana sana, kunavyo utamuuliza atakujibu, lakini kuna vitu ambavyo unajua hata wewe utakapoulizwa huwezi kujibu, basi visikutatize.
Mhm. Naam.
Mradi ameingia kwako, aingie na kanuni na sheria za kwako, alafu mwelewane, mpendane kwa makubaliano, kwa masikizano, basi nyinyi mumekuwa kitu kimoja.
Lakini Bikazo, hata unavyosema hivyo, najua unajaribu kuwa mwanadiplomasia kwa sababu wewe huwa unawashauri sana, lakini kuna wakati uliniambia nikitaka kuoa nichungane na wasichana wa Nairobi. Hukuniambia wewe?
Babu chonde.
Eh? Chonde chonde.
Chonde babu.
Kwa nini uliniambia hivyo?
Unajua nyinyi mnasema tu wasichana wa Nairobi. Mkosa adabu hata kule manyumbani ni mkosa adabu babu.
Mm.
Kwa sababu gani? Sisi tuko hapa Nairobi tumekosa adabu.
Aa.
Mkosa adabu ni mahali popote tu pale, si Nairobi peke yake.
Mm.
Ndio maana hapa hapa kuna mambo mengi, kuna makanisa, kuna baa na kuna misikiti.
Naam.
Na kila jengo kuna mtu anaingia, ama kuna msichana ama kuna mvulana anaingia.
Mhm.
Mimi nimekwambia unachopatana nacho ndio hicho ulichokitaka.
Mimi
Naam.
Maanake hata saa hii
naelewa kile pacha wangu anasema.
Mm.
Bikazo leo sijui kumefanya nini, lakini kiukweli ni kwamba ukifika mjini upate wanaume wamekaa pamoja
nataka kumwekea
Mm.
wakianza kuzungumza maswala ya kutafuta mchumba, utasikia pale rudi
Mm.
We hapa Nairobi
kwenu,
Rudi kwenu
ushapata mwanamume.
rudi kwenu ukachukue kienyeji.
ukachukue kienyeji uje ujioshee mwenyewe.
Mm. Kwa nini?
Kabla ajibu.
Alafu tena jambo lingine,
Naam.
Naam.
unaweza enda kule ukamchukue, maanake unasema nimepata kienyeji naenda kumuosha mwenyewe, si ndio?
Mm.
Mm.
Uje umuoshe tu muosho mmoja liwezani.
Eh.
Ehe. Ndugu yangu, kama yanatokota huyajui hisia ama haswa uhalisia yanatokota kiasi cha umoto gani.
Aya.
Wevu wa nguo ingie uoge.
Mm.
Ukiendelea kuyabamba basi ujue amekubamba. Kama atakushinda toka ukapigwa na gari.
Shikilia hapo Bikazo.
Tukirudi atatueleza kwa nini hata hizi harusi nyingi Bikazo anaenda
Marahaba.
Naam.
pale kama kungwi hazifanyiki Nairobi.
Mm.
Anarudi wapi?
Mashambani. Kwa hivyo atakuja
Mashambani. Leo ni kama
Naenda mpaka
tuambie hilo.
Bikazo hataki kufunguka.
Ujaluoni.
Tunataka tumfungue, wacha nimfungue namna hii.
Naenda mpaka Ujaluoni.
Mgeni wetu ashafika.
Naam.
Tumpigie makofi jamani kwa kuweza kufika na kengele.
Uko cheucheu.
Ako cheucheu. Haya, mkaribishe mgeni.
Mgeni mwenyewe ana simu tatu.
Mgeni Kongo.
Babu, mbona unanishtua jamani? Hayo ya juu ezieke tu, utatueleza zinapigia nani nani
Ziweke hapo mezani kaka.
Mgeni Kongo.
na nani. Oh, ni mbili.
Ni mbili.
Kuna ya tatu.
Kuna ya tatu pia.
Karibu sana Sigi Johnson.
Asante. Sigi Johnson.
Watu wamekusubiri sana kusikia ni kwa nini unachamba wanawake wa Nairobi.
Sasa itabidi uongee Kiswahili ya kawaida.
Kwani sio ni
Hiyo ni kawaida.
Mimi hata sijaelewa kitu amesema.
kawaida tu.
Ati kwa nini watu wanafanya nini?
Kwa nini unawachamba chamba? Kwa
Unawasuta,
Chamba inamaanisha nini?
nini unawasuta
unawasuta,
Unawasuta.
Suta inamaanisha nini?
unawapa vidonge,
Ewe.
Oh, wasichana wagani hao?
wa Nairobi?
wa Nairobi.
Unasema unawajua kama kiganja chako mbele na nyuma.
Wasichana vibaya sana.
Unawajuaje wasichana wa Nairobi?
Sasa natembea na hao.
Lakini ujue ni saa 12 saa hii, wanatazama watoto pamoja na wazazi wao, wanakuogopa wewe.
Nao wasichana wenyewe pia.
Twende kazi.
Haina shida. Hawa wasichana wa Nairobi wamejifunza wenyewe kufanya biashara. Alafu most of the role models wao au ma socialites wamewasukuma waweze kufanya hizi vitu ndio wa survive.
Vitu gani?
Vitu gani?
Hizi coexist na kucharge wanaume vitu.
Kwa msingi tu kwa wale ambao wanatazama ambao hawamjui Sigi Johnson,
Umepatikana? Ulipatikana?
Kidogo Bikazo.
Mimi?
Bikazo, Sigi Johnson ni mwanamitandao, mwana TikToker, na huwa anayasema kama yalivyo.
Kabisa.
Ukiingia kwenye mitandao yake atasema aliingia kwenye bar akaona hiki kinafanyika, akaingia kwenye klabu.
Kabisa.
Kwa hivyo anakueleza kinachoendelea jijini Nairobi na miji mingine, na ndio maana tumepata mvuto kumuuliza, kwani ulifanyiwa nini?
Naam. Nini?
Ni kipi hichi ambacho kinakufanya unachambua sana wanawake?
Ehe. Ehe.
Haya wanaofanya ambao unasema anawaletea pesa ni yapi ambayo kwako wewe ni sahihi ama ni kinyume cha maadili?
Ama si sahihi.
Kinyume 95%. Niwapatie moja yenye wanafanya, yenye labda hamjui. Mlisema show watoto wanaona.
Naam, naam.
Iongee ile ya nini, usiongee ile.
Sasa hii Kiswahili nitajaribu kung'ang'ana nayo,
Tumia coded language.
Haya.
sijazoea. Huko huko penye tumetoka Kiswahili inakuanga shida, ni English tupu. Sasa msichana wa Nairobi wanaishi maisha nzuri sana, wameng'ara kama venye wameng'ara hivi.
Hapa.
Ala, ehe.
Unaona nywele ya bei.
Kaka, mimi nina hela zangu.
Nywele
Au ushajua? Okay.
Nimeona. Sasa unaona wewe unafanya kazi, tunakuona kazi unafanya. Hao wengine wanang'ara hivi na hakuna kazi January to December.
hawafanyi kazi.
Na rent yenyewe 80,000.
Aha.
Hatari wako Kileleshwa kule Lavington.
Kileleshwa, Kilimani. Alafu mtu sasa shida ni mwanaume, unatafuta msichana kama huyu jobless afu unataka kumpea roho yako. Sasa wa kwanza nyingine watu wanafanya pale Nairobi ni wajui. Mwanamke anaweza kuwa na wanaume around 4 5. Sasa acha tuongee juu ya mimba kama biashara.
Ujauzito.
Oh, ujauzito ndio Kiswahili sahihi.
Haya sawa, twende nalo basi. Ushalitafuta.
Sasa msichana anaweza kuwa na wanaume around 4 5 na amewapanga. Na atakuwa na hao different days kwa sababu wanaume ni wanakaka wewe hivi. Married men hivi.
Kama huyu.
Sisi kama mimi, unaona? So atakuwa na mimba ya uongo na ataweza kuambia mtu anataka pesa ya kutoa.
Aha.
Na sio hii 6,000 ya kawaida yenye watu wa mahasla wamezoea.
Vichochoroni.
Atamwambia first ya psychologist, ya therapist, hii ndio hiyo, amcharge around 30,000.
Counselor.
Na kwa hiyo 30,000 bado hakuna mtu mwingine amemwambia. So hospitali wamesaidiana, kuna kitu inaitwa PrEP siku hizi.
Hiyo hiyo.
Okay.
So inakinga magonjwa mingi. So anaitumia tu kama msichana wa kawaida wa barabara.
Oh.
Ataambia the next person ako na mimba, na unajua ako na potential. Anaangalia kama wewe unakaa kutoa 30,000 wewe. Unaona kama mimi siwezi toa 30,000. Mimi natoa 30,000 ya pombe, si ya.
Hebu shikilia hapo kaka, kwa sababu nafahamishwa kwamba kidogo tu Bikazo kwamba tunaenda mapumzikoni, lakini kuna jumbe fulani ambayo imeingia, tutaendelea tu.
Sasa ngoja nikwambie.
Mwelekezi, hebu tuonyeshe hiyo jumbe. Anasema hii jumbe ni kali sana. Ehe, Lofty.
Anahemea juu juu.
Ujumbe tayari, yani kumekucha tayari.
Ehe.
Anasema halo Lofty Matambo na Frida Mwaka, mwanamke wa Nairobi ni hatari sana. Imagine anapata mshahara wa 15,000, anaishi nyumba ya 5,000, anatumia nyumbani 10,000 kila mwaka, anavaa kila nguo mpya dukani, sherehe kwake ni kila Jumamosi, hawaeleweki. Inaitwa Francis Katua Ngeka kutoka Embakasi. Hata ametaja pesa kidogo sana huyu, 15,000.
Lakini umeona 15,000 Tano, lakini maisha ni ya 100,000.
Maisha ni safi, hateseki.
Mtazamaji, tutaichambua sana hiyo mada na Sigi Johnson amejitosa ndani. Tumefika mimba ya ngapi? Ujauzito wa ngapi? Wa pili.
Ni wa kwanza, lakini
Watatu.
Ni wa kwanza ujauzito mmoja, anayedaiwa pesa ni wanaume watano.
wanaodaiwa pesa ni watano. Watano.
Aha, na mlio mmechangamka.
Sio,
Elfu mia ngapi inakuja?
200,000.
200,000.
lakini mi naona hii story,
200,000, one month.
Mimba moja ya uongo.
Mimba moja. Hata mimba kuna akona karatasi za
lakini
Ai.
hospitali.
hii story naona kambe ni yako.
Tuendeni. Tuendeni mapumzikoni jamani.
Haya, wapi kengele ya wasichana wa Nairobi? Au sio?
Mnatapeliwa
Karibuni sana jamani kwenye Gumzo la Sato awamu ya pili, na studioni tuko na Sigi Johnson ambaye ni mwana mitandao, tuko na Bikazo Ndundi mshauri wa ndoa. Naitwa Lofty Matambo.
Nita Frida Mwaka siku zote nitaitika. Sigi jamani, kuna taarifa ambayo ulikuwa unatupatia.
Naam.
Ehe.
Hii sio business idea by the way, napatia wasichana.
Unachanua watu.
Nachanua tu watu wanatoka. Kwanza if you have something to lose ni shida sana.
wanaume.
So umetumiwa 30,000 kwanza ya kutoa mimba, alafu ukaamua uitoe, utume 25,000 mahali, alafu uambie huyu mwanaume, mimi sasa nilikuwa natoka asubuhi, landlord wangu alikuwa amenisimamia hapo kunifungia nyumba. Hiyo pesa nikatumia kufanya nini?
Kulipa rent.
Kulipa. Nitumie 30K ingine.
Hey.
Na zinatumwa.
Zinatumwa vitisho, vitisho ziko huku mbaya sana.
Wako wapi jamani hawa wanaume?
Sasa
Sasa zinatumwa na sasa unaweka watu karibu 6. Hiyo ni 60. Kuna wengine watatuma less, watakutumia 20. Basi unajua biashara bei ni tofauti na watu mfuko ni tofauti.
Hazitoshani.
Na venye ulisema watu wa nini, watu wa serikali watatoa more. Alafu sasa hapo kuna wengine tu,
Waheshimiwa.
hivyo
rafiki yangu amefanywa juzi, msiniulize juu yangu, ni rafiki yangu.
ni wewe
Si mimi bana. Alirekodiwa, umemaliza shughuli yako na mwanamke, so umemzoea kidogo juu mnapiga story mko sawa. Sasa ndio unaamka kwenda kwa bafu, ameshika simu anakurekodi hivi.
uko rabana
Oh, za kinyume nyume zile.
sasa.
Anakurekodi hivi, unatoka unajipanguza na towel. Yeye tu anajifanya ana type lakini ni wewe anakurekodi. Atakutumia hiyo na either umtumie pesa ama bibi yako.
Oh.
We.
Town yangu kuna mwingine anaacha mlango wazi. Hii si business idea. Anaacha mlango wazi alafu sasa wanaume wanaingia watatu hivi na mtu wa kamera hivi. Na wanakujia na microphone wanakuambia wewe ni bwana nani, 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 naona uko na mwanamke, hebu ongea.
Oh.
Na uko uchi. So hii video unaambiwa kama Mwinda alifanyiwa hivi, anakuambia tunataka milioni 1 ama 500,000 na wanakupatia time ya kwenda kutafuta, wanajua una hapo. Wanakuambia najua huwezi withdraw saa hii, tukutane kesho. Hiyo video itakuwa hapo.
Lakini ujue video tunayo.
Na ukijua hii video utaextortiwa karibu 6 months. Na unaendelea tu kutoa, unaendelea tu kutoa. But if you have something to lose, kama mimi, hiyo video toa tu.
Wewe unaweza mwambia toa.
Mi toa. Toa, toa video.
Sasa ngoja ngoja.
Lakini ngoja, mbona unakubali mbio mbio?
Sasa hapo kwa kwamba video itoke, nataka nikuulize hili swali tusonge mbele.
Naam.
Wewe ni nani? Kwani unafanya kazi gani
Ehe.
Mimi ni mwanabiashara.
hapa Kenya?
Gani?
Oh, I am a businessman.
Biashara gani?
I own an entertainment company. Niko na sound, stage, screens, inaitwa Izon Entertainment.
Okay.
Ukinipea hii stadium hapa naweza funga sound vizuri, Diamond perform.
Aha.
Kila kitu niko nayo. Nilinunua China.
Una mke na watoto.
Sina, lakini kuna mtoto mmoja mrembo msichana.
Hata uwezi.
Wa umri gani? Wa umri gani mtoto?
Msichana.
Msichana. Mbona huna mamake, hamuishi pamoja na mamake?
Na hii kazi.
Tuliachana around 8 years ago, but ni marafiki wazuri sana.
Ah, okay.
Silali na yeye.
Ah, okay. Hakukutishia labda ukaona huyu atakupeleka mbali na vitisho vitisho vya 30,000?
Hapana, huyo si wa barabara.
Ni mtu na zake.
Ni mtu na zake, anafanya biashara yake.
Tumekuona sana na Vera Sidika, mnafanya kazi pamoja? Kazi gani?
Ama ndo huyu anakuja kuchukua nafasi ya yule baby mama ambaye aliondoka.
Napenda wasichana wadogo na wa umri ya chini. Unajua Vera amenishinda miaka kwanza. Na yeye ni rafiki yangu. Sijui mbona mnaniwekelelea hiyo story kila mara.
No, hatukuwekelea.
Manake akikanyaga na wewe
Kwa hivyo
Kwanza huyu ameniwekea sana.
umekanyaga.
unasema Vera Sidika si type yako.
Naitwa Kazo.
Si type yangu.
Na mbona unamfatafata?
Mimi namfuata fuata.
Mpaka ile nyingine ukasema hata nimetoka airport nikaona hata siwezi enda kwangu.
Si Vera ni best yangu, tunalewa na yeye.
Nimekuja huku. Maana kwa kulewa nini? Kuna kulewa, kuna kuogelea.
Hakuna kuogelea.
Okay, she's not the focus katika kipindi. Ni ile tu kwa manufaa ya mtazamaji.
Mtazamaji, ama tumpige simu akusalimie hewani.
Vera ni rafiki. Hayuko Kenya sasa, sijui kaita ingia. Hayuko.
Ndio maana unamtaja taja.
Wacha tumtafute, tukimpata anaweza kutusalimia hewani tu. Si rafiki yako?
Mbona unatoa kijasho kaka?
Sasa si nimenipea chai, nimeomba pombe, hamjanipea.
Kwanza uone hata vile alivyokaa. Pombe. Hapa hatuna mambo ya sisi tumeokoka sote hapa.
Tusonge mbele na mada. Tusonge mbele na mada.
Lakini nataka kukuuliza swali,
Naam, Bikazo.
Niulize.
manake umekuja nayo mwenyewe na umelikoroga utalinywa. Hizi kazi ulizotuambia, mimba moja, wanaume watano, wengine sijui kuingia watu wakiwa uchi. Hizi ni story babu unazipewa ama ni wewe unafanya huu uchunguzi?
Ni
Unazijuaje
Unazijuaje? Manake unasema hakuna kitu ambacho hukijui, huo uko wapi?
kuhusu wanawake na ujanja wao?
First nimezoeana na hawa watu. Alafu marafiki zangu wanafanyiwa. Wanaume hapo wamenyamaza, wanapitia shida sana kwa mkono wa wasichana.
Kama wewe hata vile ulivyokaa unahemea juu juu.
Na hii ni soberness, sijazoea. Sijazoea. But wanaume wanapitia sana kwa mashida ya wasichana, especially mapenzi. Wanapitia sana.
Sasa wewe kama wewe, manake unaona wanapitia. Ulivyoonyeshwa hizo video ama hizo story ulizopewa, wewe kama wewe manake hutaki kuyapitia, si ndio?
Sitaki kabisa.
Unawaambiaje wale wanaume?
Nawaambia wachana na wasichana wanakunywa pombe. Hiyo ndio the biggest red flag.
Aha. Oh, so
Mkora ni mkora hata mwenye hanywi pombe.
Ngoja kidogo kwanza, unasema hoja nzuri, hutaki wasichana ambao wanakunywa pombe ni red flag.
hapo hoja nzuri Bikazo hii.
Ni mbaya sana.
Lakini kaka wewe ni mwanaume na unakunywa pombe sana.
Lakini wewe
Sana.
Sasa hiyo ni red flag ama ni
sasa hapa napo
Nimesema wasichana ambao wanakunywa pombe.
tofauti ya
Wanaume si shida.
Kwa wanaume haina shida.
kwa nini?
kwa nini?
Sasa sisi unajua sisi hatuna vitu zenye zinaweza hatujakingwa na Biblia.
Ya kuwa
Ya kunywa pombe. Wewe unasoma Biblia gani?
babu.
Ehe.
Mimi Biblia yangu haipingi.
Endelea tu.
Msichana unajua kwa mimi kwanza niko sawa na polygamy. Sio ati I'm polygamous, sina hata mtu. But mwanaume akikuwa na wanawake wawili watatu the better.
Aha, kwa nini?
Kwa nini?
Mimi nafuata tu Bible. Moses wawili, Abraham wawili, David mtoto wake.
Na wewe mbona huna?
Sasa si niko kwa barabara natafuta, lakini napata tu walevi.
Ndio natafuta. Uko umri gani kwani kaka?
Niko 34.
Sasa katika umri wa miaka 34 na kama unalewa, si basi pale ulipo ndo watakuja walevi wengi hao mabinti. Manake taarifa zako nyingi na visa unavyotoa ni vya klabu, vya baa, maeneo ya pombe. Unaonyesha video zako nyingi, kuna pombe za bei ghali ghali za 200,000 kwenda juu pale unaonyesha hata 500,000. Kwa nini basi uchezee hapo ulevini? Si utaokota hapo ulevini?
Na wanasema pia you attract who you are. So kwa nini wewe ni mlevi lakini unakandamiza walevi?
Kwa hivyo mimi huoni kama huoni kama unawadhulumu mabinti hapo?
Mimi siwadhulumu, silali nao. Sasa unaona nikiwa hapo kwa forefront, unajua pia mimi ni host wa club. I get to see a lot of things.
Aha.
I get to get into places, ninaona rafiki yangu na bibi ya rafiki yangu. Alafu hizi vitu huwa hazifanyikangi kimakosa watu wakiwa sober. Most of the problems in relationships inakuanga kama mtu amelewa.
Pombe.
Because without alcohol hizi mashida zikuangi.
Ah.
But pombe hata mtu wako anakupenda anaanza kupenda. Alafu majority of men wenye hawajui kukatiana, pombe inakusaidia 70%.
Oh.
Unatoa mistari.
70% to the finish line.
Tunajua pombe kawaida mtu huwa anabadilika akili. Kwa hivyo kumaanisha hata wewe pia unabadilika akili, ni vile tu unasema huwezi fanya.
Sasa unajua difference ya mwanaume ni unanunua pombe ukiwa na hilo lengo kwanza ya kumbadilisha akili.
Oh. Ili umteke kwa haraka.
Wewe when you're sober, your intention ilikuwa already hata before pombe.
No.
Huyu msichana intention yake ilikuwa kwenda nyumbani, but hii pombe itakusaidia kuspin it to your liking.
Hata hao wasichana
Aha.
Naam.
pia huwa nao wanataka tu walewe wapate kuongea.
Wachache sana.
Wachache wangekuwa baa.
Kuna kitu ambacho hujatueleza na labda utatueleza kwa kina, ni kwa nini hapa bado umekandamiza mwanamke ambaye anaenda klabu na anakunywa pombe, lakini ningependa pia kujua kwa nini hao watu wanakuamini sana, kwa sababu watu huko
Watu gani hao?
Wanakupa stori zao.
klabu wanakupa stori zao.
Kwanza niko na stories karibu 6000 kwa inbox yangu ya watu wankani ziseme ndio waeze itoke nje.
Ah, wanataka uziseme.
Alafu wengine wanataka waweze kuelekezwa. But unajua most of the time ukiwa kwa relationship unaona ni makosa, unataka tu mtu akukosee. But ukikuwa na rafiki mbaya atakudrive into kufanya kitu mbaya. Ni kama msichana, tuseme nyinyi wawili mkwe married hivi, ukwe a faithful woman. Ukitembea na huyu Mpate mwanaume anakutongoza na we utaki, aongee na huyu vizuri, huyu ataanza kukusukuma tu. Ni mwanaume mzuri, ule mwanaume
Anikubali.
Mchukue.
wako anakuchapanga hata kutreat vizuri, huyu ako sawa.
Kwani nikienda huko nitatumia huyu ama ni mimi?
Kwa hivyo kikulacho kinguoni mwako.
Ndio hiyo. Na kwa wasichana mostly rafiki yake na anamsukuma, anakusukuma na wewe utaki. So mtu akikuwa na bibi alafu marafiki zake ni tuseme circle ya wanawake wa 4, wakuwe na mmoja mwenye hayuko married, yeye ndiye anatoanga form za kwenda out, yeye ndio sasa zile ameita mwanaume wakuje wawili, anamwambia wapi rafiki yako, na rafiki yako ako married but utamuita. So wewe hata uko na intention mbaya, lakini urafiki yako mwenye ako single atafanya ufanye vitu zingine vibaya ndio aweze kushikilia side nyingine.
Kwa hivyo unahimiza watu ambao wako katika ndoa waachane na watu ambao wako single.
Watu wenye wako kwa ndoa wahusiane na watu wako ndoa wenzao.
Oh.
But hii Nairobi iko tu funny. Kwa sababu pia Nairobi kuna kitu inaitwa wife exchange. Sijui kama mmeisikia.
Inaendelea?
Ah, iko rampant.
Wewe.
Iko rampant vibaya.
Unaishuhudia wewe?
Eh, nimeishuhudia. Sasa Friday ikifika, tuseme mimi na wewe, huyu ni bibi yako, ule ni bibi yangu, acha nichague ule.
Naam.
Acha nichague ule.
Nakuona sana kaka.
Hata mimi namuona sana.
Hauondoki naye.
Sasa ifike Friday. Unajua ni kaa cult kwa sababu watu wamejitengenezea kitu kwa akili ya kudanganya ati it's for safeness ndio usiweze na iko na rules sana.
Ni kama itikadi fulani hivi ya shakahola shakahola.
Muende mjipime, msione watu wengine. We are just trying to spice up the relationship.
Oh.
So nisaidie bibi yako, I mean nisaidie bibi yako, alafu nitakurudishia Sunday.
Naam.
Ni kufanya
Alafu wewe nitakupea wangu, nikurudishie Sunday.
ha?
So tuna exchange, inaitwa wife swap. Unaona? Unaburudika na yeye mpaka Sunday jioni, alafu unarudishia rafiki yako, rafiki yako anarudishia wako.
Ah.
Hawaogopi magonjwa, maana
Sasa si
We ngoja nikuulize.
takwimu zilitoka juzi za HIV hapa Nairobi inaongoza Nairobi, eh?
ndio shida, wako na rules. Ya kwanza wanapimana, ya pili mnaambiana do not tell each other what happened. Hata usiwezi kuongea juu ya performance ya ule imeshinda huyu.
Oh.
Na bado mimi ni rafiki yake.
Oh.
Marafiki.
Wake ni marafiki na waume pia ni marafiki.
Kilieni hapo jamani. Mtazamaji wewe inashtua.
Hapana, twendeni hapa ni
Twendeni
Hiyo.
Sodoma hata ni
mapumziko. Twendeni tu mapumzikoni jamani.
Tuendelee mapumzikoni, lakini kabla ya kwenda pacha wangu, changia usikike. Tumeuliza swali, ulisikia nini kuhusu wasichana wa Nairobi? Na lingine ni hili, ikakushtua.
Wa Nairobi ikakushtua. Mimi ishanishtua jamani.
huyu kwanza huyu.
Narudi kwetu Kilifi. Haya.
Mnaishi wapi? Mnaishi wapi?
Kabla nirudi Kilifi, tuwapatie neno la gumzo.
Ehe.
Neno ni gani leo? Mwelekezi wetu tunataka wachangie. Leo neno tunawauliza na jibu liko hapa, neno liko hapa.
Kabisa.
Mitara. Mitara ni nini? Kwa hivyo mtuambie, litakuja pale neno mitara ni nini, au sio?
Ni nini?
Twende wapi pacha wangu?
Mapumzikoni jamani.
Nipe ka chance.
Lakini inashtua.
Ama utampa Sigi ka chance?
Karibu tena mtazamaji jamani, tunaendelea na gumzo la
Sato.
leo mmetulia tulia jamani, na mada ndio hiyo.
Ah, ni story.
Wamedungwa sindano.
Ni story.
Ni stori za Nairobi ndo zinawashtua.
Unajua hao hawajui hawa, tumeokoka sote hapa studio. Lakini hii sasa
Oh, Yesu ni Bwana.
Ama ni ile mada. Mada yetu leo ni niulizeni kuhusu madem wa Nairobi.
Wa Nairobi.
Hayo ukiangalia tumeweka kwenye mabano ni matamshi ya nani?
Naam.
Ya Sigi Johnson.
Ya Sigi Johnson.
Anasema anawaelewa kabisa mademu wa Nairobi, na aliozungumza yameshtua wengi kabla twende mapumzikoni. Ndio maana wameingia kwenye simu yako.
Naam. Kabisa, na ni wengi. Gladys Philip anasema hawa wasichana ni matapeli na wasaliti.
Wanasemaje?
Kwanza kuna group ambayo inaitwa Smart Girl, wanasema kwamba ndoa ni ya mafala. Ukiingia profile zao, kumbe wameolewa na wako na watoto, lakini kule nje hawajitokezi kama wanawake walioolewa.
Mwanzo msemo mimi ulinikasirisha sana, ati ndoa hubamba mafala.
Sana, hata mimi.
Na yeye mwenyewe ana watoto wawili, kila mtoto ana mume mwingine na wanatunzwa, yanalewa na huyo bwana.
Mwingine anasema wengine wameacha watoto manyumbani jamani, na mama zao, wakifika jijini ni maslay queen. Haya, mwingine anasema kwamba katika mitandao ya kijamii wanawake mnapatiana pressure.
Akina Frida.
Huyu amesema kwanza nyinyi news anchors.
Hata naona ni kama nilijua ni wewe unaambiwa.
Hata nimeacha kuzisoma jamani, pressure gani?
Zinakugonga
Mimi mitandao yangu ya kijamii nahubiri Yesu jamani.
kweli. Haya, tuhubiri pale kwenye WhatsApp pia, sijui wanasemaje pale, tuangalie wanazungumza nini. Maoni yako ni yapi kama unahisi kwamba unaona pacha wangu?
huyo Brosigi.
Anasema huyu bwana anasema ukweli kuhusu mademu wa mijini, lakini visa vyake havi add up.
Na ndio maana ana hepa mikazo.
Aha.
Ehe.
Mwingine?
Wamejua.
Anasema mimi ni Regan kutoka Migori County. Wasichana wa Nairobi ni werevu sana kwa asilimia kubwa. Ehe, ni waliowacha ndoa zao, wanajipodoa ni kama ni mabikra. Kumbe kwani mabikra wao wanajipodoa na vipodozi tofauti?
Ni kama
Sielewi.
Hata bikra hawajipodoi.
Aha. Ulizeni huyo mgeni wenu kama anataka mtu. Niko hapa, niko single and searching jamani.
Haya, haya.
Haya, washaanza hao.
Julikana kama Lady B46 Residential.
Sana hii shida.
Wale tunawajadili washaingia wenyewe sasa, wamejaajaa. Haya.
Labda nikuulize Sigi, umeshinda ukituimbia wimbo niko single, niko single, niko single. Ni kwa sababu ya kile ambacho unakiona na wasichana wa Nairobi ndio umeogopa kuoa ama ni vipi?
Hapana, nimekawia kuwa single bana. Nimekuwa kwa relationship so long mpaka sasa nasikia vizuri. But acha ni kuna kitu nilisema kwa anapenda mapenzi.
Hupendi mapenzi?
Hata history ya ndoa mafala, mimi naamini ndoa. Hata I'm hoping to get married someday.
Inabamba kila mtu.
Ah, ni venye mtu ana, unajua that's a very bitter person. But inakufanyikia tena unaendelea tu.
Kwa nini wewe unaamini ndoa?
Na haya yote unayoona ya swapping swapping.
I am a family. I'm looking forward to meeting someone and getting married by the way.
Kwa nini unaiamini? Kwa nini unaitaka? Kwa nini unaitamani?
Ah, just for inaitwaje retirement.
So sasa bado uko job eh? Unamaliza maliza kwanza alafu ndo ustaafu.
Kuna kitu nilitaka kusema ndio niweze kudilute history ya mademu wa Nairobi. Mademu wa Nairobi wametenda wanaume sana. Sasa acha tuongee kidogo venye wanaume wametenda wasichana wa Nairobi. At least wanaume wafurahi kidogo kusikia msichana wa Nairobi ameteseka kiasi.
Aha.
Ama mtaki kusikia hiyo?
Wacha tusikie, wacha tusikie.
Si mtaki kusikia? Ama sisi tukue tu victim. Hey. Sasa tufanye hivi. Acha tuongee juu ya mwanaume mwenye anajiweza. Venye sasa yeye amedanganya. Si wasichana wa Nairobi wanatudanganya sisi. So acha tuongee juu ya mwenye anawadanganya na anawaweza. Mwanaume ako na gari, ako na driver, ako na bouncer, anakaa anajiweza. Alafu nilisemanga mahali mwanaume mwenye anatoatoa pesa mingi kwa mtu mmoja ni kwa vile hana watu wengi. But when you have so many girls, you have to limit the amount. So umepata msichana, acha tena tutumie specimen X. Huyu msichana mrembo. Na ukimwangalia hivi before
Mimi usinitumie mfano.
focus.
God forbid.
Ni mfano tu, ni mfano
Ukimwangalia hivi ni
Tumia hawa
pacha.
mfano
wasichana huko mifano.
huyu
Wacha, endelea, endelea. Ni mfano tu.
sasa, mfano tu.
Haya.
So unaona kama msichana ukimwangalia hivi before umpate umlaze,
Ni saa 6, saa 12.
Expenditure.
expenditure inaweza kuwa imeenda juu sana, anakaa ni kama anaweza kupeleka hasara.
Ushamwangalia yani.
So unaamua utumie akili hata huko
Usiniote. Oh.
Bikazo mwache, mfano tu
Ni mfano.
kwa mfano, lakini huko kwa story.
Bikazo.
So mwanaume, acha niambie venye mwanaume alichezea msichana akili. Rafiki yangu pia tu amechukua msichana na kuna kitu inamalizanga wasichana katamaa. Mwanaume amemchukua, amemtongoza kidogo kidogo, alafu unajua kama kawaida wasichana wanapenda vitu wanasikia, wanaume wanapenda vitu wanaona. So mwanaume ameshaongea, wanapita mahali, anaongea kwa masimu venye anataka kununua sijui building gani.
Aha.
Msichana ameona ameangukia hapo, shida zangu zimeisha. Anatongozwa kidogo, anaambiwa mimi nataka kukuhamisha kutoka Roysambu kuje Kilimani.
Kilimani.
Nataka ufanye hivi, tafuta nyumba, shika njia kesho, tafuta nyumba, ukipata unipigie. Anakuambia isipite 60 70K hapo.
We.
Alafu anakuambia nitakulipia deposit ya 6 months. Tafuta nyumba nzuri, utumie mapicha.
Utalipa.
Tufunge mchezo.
Sasa msichana ameenda akaamka asubuhi, akakaa kwenda kutafuta, akaambia za Uber, sasa cheki hii hesabu.
Hata hajalala.
Mwanaume anakutumia 10,000 ya taxi. Nataka uelewe hii 10,000 ni kutengeneza jina. Nikikutumia 10,000 ya taxi, si utaamini niko nazo.
Niko nazo na niko tayari kuspend on you.
Kama ni ya taxi tu nimekutumia 10, hiyo nyumba unaenda kutafuta.
Na sija kwambia umeitisha ikasema ngapi, mimi natuma tu.
Nimekutumia tu njoo 10,000 enda. So umepata nyumba by saa 9, saa 10 jioni na kuita mahali niko mahali kuna marafiki na watu wanakuanga mahali kuna ma rooms obviously.
Na mabeste.
So umekuja uko namba ya agent, ameongeleshwa, anaambiwa kesho first thing in the morning nenda kulipia nyumba. So huyu msichana, huyu mwanaume anataka haki yake hiyo siku
Wow. Kabla kwenda Kilimani.
Kabla kwenda Kilimani.
kabla kwenda Kilimani. But kwa ukijua amepiga hesabu na time, hii ni jioni hawezi lipa 6 months, hiyo ni 70 times 6, hiyo ni 420. Sasa hiyo siku I'll pay first thing in the morning, ameongea na yeye agent, ametuma bank details first thing in the morning. So wewe nishakutumia 10,000, umekuja penye ninakunywa mahali.
Tunamaliza. Na si pahali padogo.
Umekaa. Alafu sasa hii siku nataka kwenda na wewe. Msichana atakataa.
Si rahisi.
Kwa sababu ukikataa hii 420 asubuhi hailipwi.
Haingii.
Hauipati.
Sasa ukaa utaki, kaa utaki,
Na tayari 10 ushaipokea.
Ona mlango.
Rudi Roysambu.
shika njia, si unajua kutumia mlango.
Rudi Roysambu.
But sasa pia huyu mwanaume akishamaliza shughuli yake, kesho asubuhi unapiga simu mpaka unashika adabu.
Ah.
Msichana, God forbid, wewe sasa leo wanawake wanakutenda, mtu anakuambia God forbid.
God forbid.
Ah.
Hakuna. Sasa huyu sasa amepata kiboko yake.
Sasa ni tit for tat ama nini hiyo?
Unaona, tuseme kama hiyo pombe umesema na kunywa expensive. Tuseme ni ikunywe 14,000. Nitakunywa around mbili ama tatu. Alafu niongeze chakula, nyama choma hivi, alafu niongeze vitu zingine, mashisha. Itafika around 30,000. But angalia huyu mjanja 10,000 na ame
Maliza mchezo.
Ah.
money makes it go fast. But sasa huyu ni mind game. Ona venye unahurumia wasichana. Unajua watu unasema vitu sisi tunafanyiwa.
Ah.
Sasa wasichana wanafanyiwa hizi vitu, ni nini imemfanya afanyiwe hivyo?
Ah, tamaa.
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 Tamaa. Ni nini yeye pia anataka kutoka kule nyumba yake aende ya 70?
Tamaa.
Tamaa.
Tamaa. Na nini imemfanya asiende nyumbani akatae tukutane kesho?
Tamaa.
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 So mkasirike ati msichana wao ametumiwa vibaya, alikuwa na option ya kuambiwa tukutane kesho, ama kama hutaki enda.
Tukutane kesho Kilimani.
Naam.
Alafu pia kitu chengine mimi wanajiuliza, inakuwaje rahisi sana mtu ambaye mmekutana labda ndani ya wiki moja ama siku kadhaa atoe 250,000 na kulipia nyumba hivyo tu jameni, hivyo tu.
Hizi pesa wanatoa wapi?
Wanatoa. Wanatoa kwa
Wanatoa na kuna wengine wanaitoa
Wanatoa.
Wanatoa wapi?
kihaki.
wanaitoa kwanza kwa walevi wanaitoa. Na hii Nairobi pesa iko mingi sana, wanaitoa.
Kabisa.
Unakaa mtu kandaka amekunywa 300, waiter wawili wanahesabu pesa hivi.
300,000
Waiter wawili wanahesabu
Hapana.
zimemiminwa kwenye koo.
hapo kando yako na wanatoa.
Mtajua wenyewe.
Look at the phones these girls have. They can't afford the phones they have, iPhone 16. How are they buying? It's a month.
Laki kwenda juu, simu ni laki kwenda juu.
Simu ni 270. Huyu msichana rent yake ni hiyo 5K umesema.
Sasa.
Lakini simu ni nini?
Ya 200,000.
Ya 200,000.
Ndio hiyo.
Now let me ask you, do they ever change?
Na huyo anashangaa wanatoa. Which people?
Even the girls.
To change,
Inafika wakati mtu anasema enough is enough, wacha sasa nitulie.
Wanabadilika, nataka kutulia sasa.
watu wana change ni wale wamefanyiwa zile vitu na manaija, wamekewa cocaine, wakadragiwa. But
Mm.
Tamaa haiishi.
tamaa itafanya uta change one month, uende kufanyia mtu kazi 15K, ukumbuke I can make this in a night, utarudi. Alafu unajua rafiki yako anaendelea. Shida ni wasichana kupimana. Instagram, photos.
Napata mtu
TikTok.
Ninataka nywele kaa yako, nkango kama yako, nkakwenda Mombasa. What can I do?
Anataka nywele iko na inches.
Anataka angalie nywele.
Inches, yeah, please.
Bana, hiyo nywele ni yake mbaya.
Director, please. Director, director.
Na unapata msichana.
Haya. Sigi, kabla tuende pumzikoni, Bikazo, naomba nikukate tafadhali,
Lakini ngoja si.
Naam.
maanake twarudi two term, eh? Kwa hivyo naomba tupate angalau wawili tuwasikize, wajue hawa si watu ambao wamekaa hapa kama vikaragosi, vijana.
Ehe, kabisa. Sana sana vijana, kwa sababu mimi naonea vijana huruma.
Hata mimi naona vijana huruma.
Katika visa hivi vilivyoelezwa, kaka, bado unatamani kuingia kwenye dating, kuoa haswa jijini, ama umeingiwa na hofu?
Kuoa.
Asante sana Lofty. Mi na jina langu ni Wycliffe Ochola, na kwa ukweli this is what I always say. Kama we ni mwanaume na uko hapa Nairobi, uko na msichana na anakwambia nakupenda na unajua hauna pesa, jua unagongewa.
Ala.
Hiyo jua unagongewa. Kuna vitu tano wasichana wanapenda sana.
Pesa lazima pesa.
Number 1, pesa. Number 2, pesa.
Refer to number one.
Pesa.
Number 3, pesa.
Refer to number one, sir.
Number 4, pesa. Na ya mwisho bado ni pesa.
Mbona walegea legea hivyo we nawe?
Haya, unaambiwa na Bikazo usifanye fanye hivyo
Haya, we.
Mbona
mkono.
mwana wa kiume?
Haya, tupate microphone kwa binti Bikazo naye. Haya.
Mi kwani naishi Nairobi gani jamani?
Haya, tusikie haya yaliyosemwa na Sigi ni mapya kwako ama unayajua na umeingiwa na hofu hapa Nairobi kutafuta mpenzi, mapenzi?
Sisi yetu ni mabenda na papa.
Mi ni kwa kuchangia.
Waitwa nani?
Naitwa Recho Ogoti.
Unatoka wapi?
Natoka Roysambu.
Haya unayajua ama ni mapya kwako haya?
Huwa nayasikia, but kwangu ni kwa kuchangia kuwa hadi mashambani kuna wale wabaya na wakora zaidi.
Kuliko wa Nairobi. Wow.
Tupe siri, tupe siri.
Wapi? Hebu tupe kisa. Mashamba ya kwenu ni wapi wewe?
Kitale.
Kitale.
Yeah.
Kunani Kitale?
Ni kwa kusikia tu kutoka kwa watu.
Ehe, wanasema nini?
Wanasema kuna wale wabaya na wakora.
Wale wanoko.
Si Nairobi tu ndio utapata kuna wale wakora.
Oh. Kwa hivyo kwa kifupi kuwa makini popote pale. Tupate wa mwisho nani? Uko na mikrofoni eh?
Tema mistari.
Kwa majina naitwa Agnes. Mimi chenye naweza changia chenye bro wangu amesema hapa. Kama uko Nairobi na uko na msichana na una pesa kweli, unagongewa. Juu wasichana kweli wa Nairobi wanapenda pesa. Ya pili, naweza sema wasichana wote si hata wapendi pesa. Hata wale wa ushago wanapenda pesa. Juu
Hata wewe
Hata wewe
wakishatolewa, hata
unapenda.
unapenda pesa.
mimi mwenyewe napenda pesa, juu hii nywele ni pesa. So ukitoa msichana nyumbani ulete hapa Nairobi,
Naam.
Umuoshe.
bora tu muoshe. Hata maid bora umuoshe, atakugongea.
Atatoka akishang'aa.
Ndio hiyo sasa.
Na wewe unakaa ni kama ushaitenda mwanaume wewe. Una ujasiri sana. Ushaitenda mwanaume akaamua kurudi mashambani akapumzike kwanza.
Mimi kitu nishatenda ni kula tu fare peke yake.
Ya kama kiasi gani hivi?
Kama pesa ngapi?
1650 ya kutoka Western.
Ehe.
Nikuje Nairobi.
Na hukuja.
Alafu hukukutana naye.
Na sikukuja.
Oh.
Nikamblock tu hiyo tu.
Ukanunua kuku hiyo pesa. Ama ulifanya ulinunua kuku?
Nasikia 400,000 hapa, 10,000, sijui 500,000.
Acha ni counter kitu amesema hiyo ya pesa.
Tunarudi jamani,
Tarudi.
Tunarudi.
tunarudi.
Shikilia hapo.
Mimi ni mwizi by the way.
Mtazamaji, tunajitosa katika taarifa za NTV Weekend na jumbe ni nyingi jamani,
Mimi nimewahi kuibiwa fare.
Sigi ashailiwa fea anasema.
tutazisoma.
Ndio maana kumbe yakobita hivi.
Tutarudi.
Ameliwa fea huyu. Tena ya ndege.
Tutarudi hata pacha yangu pia aambie vile aliliwa fea.
Sijaliwa. Mimi nala.
Unakula wewe?
Mimi nala fea.
Mie mzima wa hali, kinachonitesa mahaba. Salamu ulizotuma zilikufikia maybe.
Ama labda njiwa wangu.
No, tunangoja hapo sawa.
Hapana, no, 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 hapana.
Endelea mwelekezi.
Hapana. Philip must go.
Si wajinga bwana.
Haya jameni.
Sere, sere, sere.
Haya mwanangu oa. Oa mwanangu oa. Awa mwanangu oa. Oa mwanangu oa. Oa mwanangu oa. Oa mwanangu oa. Haya.
Ah, sawa, tumekusamehe, tumemsamehe, tumemsamehe.
Lakini nyinyi Bikazo, Bikazo mtaacha kuharass director wangu.
Ah, tumemsamehe.
Wewe mwenyewe ndio umeanza.
Wewe ndio umeanza.
Philip must go.
Philip.
Philip is going nowhere.
Hata tulikuwa tumjui jina. Ah, hata tulikuwa tumjui jina.
Kelele za gumzo jamani, gumzo hoye.
Kumaanisha wimbo mmeupenda sana.
Huu wimbo wa Susumila jamani unawachizisha.
Philip woe, woe.
Philip oye!
Woe.
Philip ni director jamani.
Director wetu, mwelekezi wa kipindi
Atakuja baada ya kipindi mumuone.
aje wasalimie mwelekezi wetu, au
Haja msalimia Sigi.
Naam.
sio?
Ehe.
Naam. Kabla kwenda pumzikoni, kabla kuingia kwenye taarifa zetu, tumewapatia neno la gumzo, na ni vyema kwamba tuwakumbushe, manake tuwafunza Kiswahili na Kiswahili chatoka papa hapa.
Naam. Kabisa. Hapa mitara jamani.
Neno ni lipi? Neno ni lipi pacha wangu? Mitara ni nini lakini?
Mitara. Mitara ni nini mtazamaji?
Tena laingia kwa taratibu lenyewe kimitara mitara.
Kabisa. Yaani linanikalia sana huyu Sigi Johnson.
Anakaa mitara mitara huyu.
Mitara mitara tu.
Ingieni pale mtandaoni mtujibu mitara ni nini.
Kweli.
Lakini pia tumeuliza swali, changia usikike, maana kwenye mtandao wa WhatsApp kuna waka moto.
Naam. Tumeuliza jamani, ni kipi ambacho umesikia kuhusu mademu wa Nairobi kikakushtua? Moja kwa moja tusome jumbe za WhatsApp. Hey, hii laini ya WhatsApp leo ni kama itagoma.
Naam. Kwenye Facebook umekataa kusoma, maana nyingi zilikuwa zinakutaja wewe.
Si mimi, ni moja tu ilisema kwamba nawapatia pressure.
Unaona?
Huyu ni Kip Korir kutoka Mombasa, anasema hawa wasichana wa Mombasa pia wako na tabia the same na hao wa Nairobi. Sigi Johnson, ongea kwa sauti, wanaume wenye masikio wasikie na wale ambao hawana uwaonyeshe na signs.
Wewe. Haya, makofi kwa Sigi Johnson.
Huyu ni kama ametendwa huyu.
Hapo sawa.
Haya, kumeendaje tena?
Tupunguzie stress.
Anasema hii story ya machali kutumia madem juu ya tamaa iko nyingi sana.
Only Gen Z.
Yaani Nairobi mwenye ako street smart ndio ata survive.
Only Gen Z pale juu. Hebu regesha hapo mwelekezi wetu.
Haya, kuna moja imefutwa pale.
Only Gen Z. Nilikuwa nimeiona.
Huyu ni Kolo kutoka Nairobi anasema wasichana wa Nairobi hawaonewi, ni ukweli, tabia yao inawauza, wanapenda njia za mkato, hawataki kazi ngumu.
Tuendelee. Kwa hivyo Kolo yuko hapo ni mpiga picha, kumbe ana type pale kwenye WhatsApp.
Ndio yule pale Kolo, tumekuona.
Kolo tumekuona
Alafu ya mwisho kabisa, Hii soma wewe pachangu.
Good morning.
Si good morning.
Imeanza pale juu. Hii inasema good morning Mary.
Mary nani?
Intertribal marriages is best. Alafu hapa nyuma anasema madem kutembea dash dash dash.
Madem.
Bila choo kitamu.
Haya, hiyo mdomo wangu umekataa. Ya mwisho anasema Gumzo la Sato, hello, mimi naitwa Immaculate kutoka Mayakos. Wasichana wa Nairobi wengi wao ni wakora na waongo sana. Alafu msichana anadanganya mamake, anafanya kazi ya hotelini, baadaye unampata kazi anafanya ni kazi ambayo si mzuri. Si mzuri ni gani? Wanasimama pale Koinange.
Pale Koinange.
Koinange si ni barabara tu, kuna makosa kusimama.
Kwanza wewe unaipenda sana.
Mimi huwa nasimama. Ya mwisho ndio hiyo pacha wangu.
Hey.
Anasema naogopa Nairobi because ya hawa wanadada wetu, wacha nikae Western, mimi Nyanza na Rift Valley. Mimi nataka tu Buhale.
Hey. Mimi nataka tu mkali. Mimi nataka haya sawa.
Mali safi.
14 ngapi?
Supu.
Supu.
Hey.
Haya jamani.
Lakini mbona watu waseme naiogopa Nairobi, naogopa sijui wasichana wa Nairobi. Maisha yako ndugu yangu ni maisha yako.
Naam.
Daktari wa akili wa mwili wako ni wewe mwenyewe. Hapa Nairobi tulikuja kama alivyotangulia kusema, wengine walikuja kusoma, wengine walikuja kazini, wengine walikuja hata kutibiwa.
Naam.
Lakini kile ambacho ulikuja kufanya wewe mwenyewe unakijua. Na wewe mwenyewe unajua kabisa mwisho wa hiki ambacho nakitaka kukifanya, mambo ni mawili, kiniletee heshima ama kiniletee aibu.
Naam.
Amesema vizuri sana, watu wameingiza ama kile kisa tulichokiona amekipeana tukafikiri ni mchezo, lakini baada ya hapo kuingiza kwa akili tukajua hayo yote ni tamaa. Tamaa imeponza wengi sana.
Kabisa.
Tamaa imefanya watu wamekuwa waongo. Tamaa imefanya watu wamesacrifice vitu ambavyo hata katika maisha yako kabisa ukiulizwa saa hii babangu na mamangu wanione, watasemaje? Utashindwa. Lakini swali ni je, hata tuingie kwa hizi supermarket zote, hatuendi kununua vitu vilivyo hapo ndani vyote.
Naam.
Unaenda kununua kile ambacho umedhamiria kwenda kukinunua. Kwa hivyo tusilaumu Nairobi, kila mmoja amesimama kwa miguu yake na ako na kichwa na akili zake.
Haya.
Hebu jifikirie we mwenyewe, mimi nafanya nini mbali na huyu ama huyu?
Haya.
Swali langu lengine nataka kukuuliza Siki, kwa kuwa umejitokeza haswa katika mitandao ya kijamii na unasema katika jumbe zako ni nyingi sana, watu wanasema ongelelea hili, ongelelea lile, ongelelea na hili.
Jumbe 6,000.
Je, kati ya hizo jumbe ambazo wamekutumia ama kati ya hizi video ambazo umezifanya ndo kuelimisha watu, si ndio? Kati ya hizo video hizo ndogo kidogo ulizozifanya, kuna watu wamesema kweli anachokisema huyu ni ukweli, wacha nibadilike, ama wengine wanasema paka nikifanye ndo sasa nijue kweli hii ndio inaitwa Nairobi.
Inatendeka. Swali zuri hilo.
Swali zuri.
Kiswahili mnapiga hii gumzo. Ni noma.
Lakini nimeongea Kiswahili cha Nairobi ni kama.
Nina stress, ninaelewa tu.
Haya, sawa.
Oh, hiyo swali umesema watu most of the time aliniuliza why people listen to me. Ni because ninaitoa vile ilivyo.
Ilivyo.
Iko very raw kwa Kiswahili ni
Peupe kabisa.
Jinsi ilivyo peupe, paruanja.
Peupe. Iko wazi. Iko wazi.
Marwanja.
Iko wazi.
So kama I address vitu venye ziko na unajua kwa society inaweza onekana sana ati ninalemea sana wanawake, but vitu zinafanyika mingi mbaya kwa society ni wanawake wanafanya.
Inaeleweka kinaga ubaga.
Most of the time mwanaume tu ndio victim, lakini wanaume hawezi ongea. Sasa hapo nje ninaweza kuambia watu hapo kitu fani, naombwa msaada ya ndoa na sijai kuwa kwa ndoa.
Kwa hivyo ni mshauri wewe.
Kama video ya juzi nimetengeneza, mwanamke alisema amekuwa kwa ndoa miaka 16 na hajahai kanyaga nje.
Ni hekima.
Kwanza hata kwa video nilianza na kumpigia makofi.
Aha.
Miaka 16.
Naam.
So unajua watu kwa comment section wameanza na mwanaume wake, je, amekanyaga nje mara ngapi? Kwanza nilimpongeza kwa makofi
Makofi.
Kwa yeye kwanza.
kwanza. Alafu nikiendelea kusoma message akaanza kusema but juzi nilipatana na mwanaume Facebook. Hapo tena karibu. Mwanaume anajaribu kuharibu ndoa yake. Ati nimeanza kumpenda na hatujai hata kutana na tumepanga tukutane tuone penye nitafikia. Nilimwambia hiyo ni shetani, hiyo ni shetani.
Kweli.
Alafu kwa comment section kuna wengine wanakuja kuongea matope kama Oh, bwana wake je, yeye amekaaje 16 years? Wanawake wengine wanakuja hapo wanasema mimi siwezi 16. Ah, siwezi kula mboga kila siku. But wengine wanakuja hapo wanasema ambie msichana akae kwa ndoa na umwambie akitaka kujua huyu mwanaume ampendi, kwa sababu nilisema mwanaume ampendi.
Ingo.
Kwa sababu hakuna venye mwanaume anakuambia nakupenda na unaishi na mwanaume mwingine, kuna watoto wake ati anakupenda na anajua unalala kanda mwanaume mwingine na unalala naye kila siku, alafu nimekubali tushare.
Kila siku. Unasema si mapenzi hayo.
Hakuna mapenzi hapo. Na alikuwa amesema huyu mwanaume ni mdogo, hiyo ni finance ama anataka tu vitu za bure.
Naam.
But so kwa comment section wengine wanakuja nasemanga Kenyans advise her. Mkenya alikuja akaambia huyu mwanamke fanya hivi, if you think that man loves you, mwambie mwanaume wako amekupata una chat na yeye, amekufukuza, una mahali pa kwenda, uone kama mwanaume atakureceive kwenda kwa
Aone atafanyaje.
Atakuchukua.
nyumba.
Ehe.
Hapo ndio utajua hii mapenzi ni ya wahalifu.
Acha nikuulize kitu Sigi, ukiangazia watu ambao wameoana na watu ambao wako single, hivi vituko sana viko wapi?
Kwa watu ambao wameoana,
Ah,
vituko ziko mostly kwa ndoa.
Kwenye ndoa.
kwa ndoa.
Hata
Cha mno kwa nini?
Kwa nini?
sielewi nini inafanyika huko kwa ndoa, watu wameboeka sana.
Kwa kina ndoa.
Hata ukiangalia HIV prevalence,
Mbona unaniangalia? Si ni kwa kina ndoa. Eh?
unaona story ya HIV mkiangalia, imagine
Umeanza pia wewe.
Nyinyi na nyinyi tuangalie ile moja.
Sawa, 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 sawa nyanya.
Aya, sawa. Ah, baby Kazo umekasirika.
mumeenda wapi?
Patieni maji.
Nani hawa?
Ukiangalia prevalence ya HIV ya marriage iko juu, alafu ndio ya prostitution inafuata next. Kwa sababu unajua wanaume wenye wako kwa ndoa sijui wanaboekanga huko, alafu wanaanza vituko, alafu wanawake pia. Wanawake sijui mnaboekanga, alafu mwanamke akiwa na pesa, shida.
Amiliki
Haya.
Lakini mi nataka kuambia wanaume, manake umetaja neno ukasema huwa mnasema mmechoka na sukuma, sijui sukuma ama ni mchicha, ati ni
mboga kila siku.
Mboga.
mboga. Lakini nikuambie ndugu yangu, wewe kama mwanamume na kama uko na mkeo, huyo mkeo hakuna style huwezi mfanyia. Kwa hivyo usiseme unatoka nje, manake yule wa nje ataenda anibadilishie. Hapa kwako unaweza fanya kila kitu. Haujapewa mke nusu, ulipewa mke kamili. Kama ni 7 weka, kama ni 8 weka.
Mbona inakaa ni kama unaniambia na mimi naongea juu hao wajakuwa hapo.
Wewe si ndio ulokuja nalo. Si sasa nataka uwarudie ukawaambie ya kuwa mkeo hawezi kosa kukufanyia lolote.
Unarudi niwaambie. Hawatasikia.
Naam.
Vivyo hivyo na sisi wanawake tuache kuchoka wanaume wetu. Tumekuja tumeingizwa katika ndoa, nililipiwa mahari, niko na nyumba, niko na gari, nilishazalishwa, niko na sati. Urongo.
Kwa ndoa
Mapenzi ndio yalinipeleka pale, mbali na rasilimali. Kwanza hilo mjue.
Ushauri mzuri huo.
Unasikia?
Kabisa.
Yale mengine tuliyapata baada ya mimi na wewe tumependana kwanza, tukakubaliana na tukaingia.
Naam.
Kwanza kama sina communication na wewe tutaongea nini? Watu wame lack communication katika ndoa. Hatusemezani.
Unagonga ndipo Bikazo, kengele kwako.
Unaona?
Ehe. Twende.
Ukikosa communication kwa hii ndoa, hivyo tayari manake hutajua mwenzako anaumwa wapi, hutajua ana njaa wapi, hutajua
Naam.
Because siku hizi si communication, umeambiwa ni pesa, hukusikia hapo nyuma.
nini. Pesa ndugu yangu ni vitu ambavyo pesa ni vitu ambavyo vinakuja na
Mawasiliano hayana maana tena.
Na vinaenda.
viweza vikaenda. Lakini kinywa changu na kinywa chako bado kinaongea.
Vikienda wanaenda navyo, wacha vije viende, ama vikiisha unaachwa waenda mwingine ambaye anavyo.
Sasa hapo ndio tamaa. Na ndo
kuna kitu
Lakini hata siku hizi hao wanaume pia Bikazo wanatafuta wanawake walio na hela.
maana sikia nani? Ha?
mtu alisema kitu ngakuona kama mnasikizana nayo.
Sasa hizo ndio hizo tamaa, ndio maana umesikia huyo anasimama Koinange sijui nini.
Acha nikuulize swali. Kuna mtu alisema mwanaume wa wachangi ndoa, mwanamke ndoa anatoka.
Ni tamaa hizo.
Mwanaume ataendelea tu kukutesa na kuna wewe.
Okay.
Siku mwanamke amesema enough is enough.
Yeah.
So most divorces zinaletwangwa na wanawake. Unaonaje, ni kweli ama uongo?
Ni kuletwa na mwanamke ama ni mwanamke kurealize kwamba mimi ni kiumbe ambacho sasa umenitumia vibaya, ngoja nitoe,
Hapa nilipo ni basi.
Imetosha.
imetosha. Unajua kuna utofauti.
Ndio nauliza wewe unaonaje most people who initiate
Unajua kwa sababu unaona wewe umesema hapa, umesema mambo ya pesa, si ndio?
Unajua wewe ndio uko ground kaka.
Mwanamume anaweza kwambia uko na shida gani? Kila siku nakuachia pesa za kutosha.
So tulie.
Ehe, si pesa tu.
Nyumba ndio hii, si utulie. Mimi sikukujia pesa babu, nilikukujia wewe mwenyewe.
Pesa uliacha kwenu.
Kuna ile saa babangu alikuwa na pesa, mimi mwenyewe nilikuwa nazo, hata kama nilikuwa nasuka makuti, lakini ilikuwa hiyo kidogo, si ndio?
Mikrofoni ndo hakukuwa kule kwenu.
Lakini hiyo tu ndo ilikuwa sina.
kwa
Kwa hivyo kama hutanipa muda na wewe nikupee muda, hapo tayari kuna nini?
Niko na swali kwako Sigi, kwa nini, kwa sababu wewe unatangamana sana na watu wa mitandao, kwa nini ndoa za sasa haswa nchini Kenya, sijui nchi zingine, zinaisha haraka, haswa ndoa za watu ambao wako katika mitandao?
Kasoro.
Celebrities labda tuseme.
Celebrities. Unajua celebrities wanapata access sana na jina safi ya kutumia hiyo ni gani niseme. Wanapata access sana na hizo vitu zenye wanapata kwa ndoa.
Okay.
Unajua celeb anaweza kaa tu anatafutwa, anapewa bure, anafuatwa apewe.
Anapewa ma offers.
Offers zinafuata back to back.
Kuja Dubai, kuja Maldives.
Alafu unajua kukataa zote inakuanga.
Mbona unataja yale maeneo mimi nimeenda?
Sijataja mtu.
But sasa kitu acha ni reply kitu alisema.
Ehe.
Amesema nilikuja juu ya muda wako.
Naam.
Kwa hii dunia achana na wanawake peke yake, binadamu haridhiki.
Hata wanaume.
Mm.
Nikikupea muda utataka pesa.
Naam.
Nikikupea pesa
Utataka muda.
Utataka muda.
utataka muda.
Ndugu yangu.
Nikikupea zote utataka mwingine kama wewe.
Ngoja, urongo.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona?
Hiyo ni
Hata kuna
Wanasema binadamu
binadamu.
Mimi
ni nini? Ni wale wale.
msemo ni wale wale kama mchanga wa Kwale.
sijakataa, haina shida, lakini hata Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Si ndio? Kuna ule wakati tulipendana, kukaja wakati tukaoana, kukaja wakati tukapata watoto, tukapata kazi. Kuna ule wakati na kutaka wewe kama mimi na wewe tukiwa kwa meza, na kutaka mimi na wewe tukiwa kwa chumba, yani kuna mahali tu unasema hata kama ni watoto wacha tu wanini tumalize sasa mimi na wewe. Lakini hapo sasa kwa hii mimi na wewe ndio hakuna. Kila mmoja ako mbio, wacha nikapate mbili, nitarudi baadaye, akirudi ni saa 6. Wakati wa mazungumzo wa bibi na bwana ni kuanzia saa 3 kwenda mpaka saa 6. Hapo katikati kama hamkuzungumza saa 7, 8, 9, 10, 11 ni kubakana tu. Hakuna maongezi.
Mtu mmoja lazima kuwa kuvumilia.
Hiyo ni kali.
Lazima.
Lakini ngoja nikwambie, beskeli ndugu yangu, wacha nikwambie, nakupa tu ndo ukawaambie vizuri.
Kwa nini wasivumilie wote?
Beskeli haiendi kwa pedali moja kwa chini peke yake. Ni moja ibaki juu, nyingine ibaki chini. Nyingine. Kwa hivyo ukiniambia ati ni mtu mmoja avumilie, hakuendi hivyo. Katika ndoa hakuna mwamba ngozi kuvutia kwake. Ni wawili kwa nini, tone kwa tone, kurambishana ukwaju baba.
Ukwaju jamani.
Watu wapendane.
Kurambisha na ukwaju.
Ehe. Kwa hivyo usiende ukawaambia ati mvumilie mmoja mmoja, kwani kuna mwenye aliumbwa na mwingine alifanya kusukwa sukwa. Babu muongo. Na kwa kuwa hizi starehe unazipenda sana ndio maana hujaoa. Hata unajifanya hapo unaambia watu ati mimi sijui mbavu mtupu, umeenda kujiweka kwa mtandao huko.
Paka anakupigia kengele.
Manake hata hao kwanza huyo mwanamke alisema amekaa kwa ndoa hati miaka 16. Unajua amebadilishwa kitu kidogo na nini? Semi tu. Anasema hajamuona.
Alisemeshwa vizuri.
Hata huyu mwanamke akwa
Si ndio? Anasema hajamuona ule mwanamume, ameona kwa Facebook, amemuona kwa Facebook.
na
Wana chat.
Wana chat, si ndio?
wana chat.
Hebu tusikize.
Ka ukijua hakuwa na shida na ndoa yake. Bwana anampea kila kitu, wako sawa. Ni mtu tu Facebook inbox,
Hata ukwaji wanarambishana.
Ndio nakwambia, ndio na ehe.
kila kitu wako sawa. Hata yeye anasikia ati anafanya makosa.
Anakosea. Lakini anataka kuipatia nafasi aone
Sasa kilichomfanya asonge karibu na ule mwanamume babu ni maongezi.
wa Facebook. Aliongeleshwa vizuri.
Maongezi, eh.
Shida kubwa ni rafiki za huyu mtu.
Naam. Naam.
Kwa sababu mimi unaniuliza nitakwambia baki kwa ndoa.
Oh.
Kwanza nilimwambia hata don't break up na yeye, mblock.
Wow.
Atakupigia kupigia atachoka. Rafiki zake wanaongea, wana video, anasema mpaka wana video call daily.
Ashapeana namba huyo.
Haezi lala vizuri bila kuongea na yeye.
Hiyo imeenda.
Sasa ndo nakwambia ni maongezi.
Hiyo
Maongezi.
Ni maongezi babu.
imeenda hiyo maongezi.
Maongezi.
Alafu
Maongezi inamaanisha nini?
Yani communication, amepatiwa muda wa kuzungumza naye kuliko anavyofanya mmewe.
usiseme kule communication. Alafu usiseme ati rafiki yangu mimi.
Rafiki yake.
Haya.
Ngoja niseme kitu nasema.
Usiseme rafiki yangu. Hapana,
Jamani,
Haya, kidogo Bikazu.
hapana,
Acha
Kidogo
hatutakubaliana na wewe.
tuamkizanani.
Bikazu.
niseme shida iko wapi.
Naam.
Haya.
Amekuja kuniuliza kwa sababu akiniuliza rafiki yake, rafiki yake alimwambia go for it.
Naam.
Sasa ngoja nikwambie.
Unaona?
Marafiki.
Marafiki.
Mimi najua kabisa wewe kazi yako huwezi sema vizuri mpaka ulewe. Si ndio? Alafu tena naja kukuuliza ushauri umelewa uniambie nini?
Mambo ya ulevi.
Unaongea juu ya nani?
Haya.
Ulevi ndo hayo hao walio mbele ndo naongea nao.
Naomba tusikie watu wawili watatu hapa nyuma alafu tuje tumalizie kabisa.
Haya. Jamani, haya. Tulieni jamani.
Aha.
Hey.
Washiriki wetu jameni, mmepata mada hizo.
Ehe.
Ambaye la mkera kabisa moyoni anaweza sema watu wawili alafu Sige aje amalizie na ambao tuko na dakika 3 zimesalia. Unayo microphone babu.
Mi naitwa Danvas Mumanyi, na kwa hii mademu wa Nairobi, wengi wao wamekuwa tu kama walimu kwetu, sababu wametufunza mengi.
Walimu wamewatia skuli.
Imebidi mpaka tumewaogopa sana. Unajua, demu wa Nairobi unaweza mpata vizuri na muelewane, mtaishi vizuri, na mpaka umwekee tu biashara ili naye apate mahali pa kutulia, kama ni duka, na mwisho upata ameolewa mpaka na custom.
Ah.
Aha.
Sasa juu unajua yeye alikuja tu kazi kwako.
Aha.
We.
Sasa Inashinda tu.
We, hii ni kali.
Ni kali, lakini sasa mimi niko na swali.
Ati wamfungulia duka mke wako, mrembo wako anaolewa na customer.
Anaolewa na customer.
Ni kweli.
Tupate mwingine naye tupate. Haya yamewafika wote. Haya tupate pale nyuma.
Poleni jamani.
Mi naitwa Mohamed Were.
Naam.
Kitu naweza sema, mi niko na marafiki wasichana, lakini ni wa huku, si ndio? Ni wa Nairobi. Nairobi kuna wenye wametoka mbali, kuna wa Mombasa, kuna wa Kakamega.
Wamekuja wote hapa.
Wamekuja hapa wote, si ndio? Unaweza pata mmoja amekuja kusoma, mwingine amekuja tu juu same lazimishwa na mzazi kukuja, si aje Nairobi, si ndio?
Aje Nairobi.
Lakini sasa yeye ataona hapa inakaa kuna biashara. Ataona apate huyu mwanaume akuja tafute huyu, si ndio? Huyu mwanaume anadhani mi nimepata wangu, si ndio? Lakini ule mwingine anajua mchezo inachezwa hapa Nairobi, wengi wanajua, si ndio?
Oh, so wengi si wa kweli. We demu wako ni wa kutoka wapi wewe?
Mi siwezi sema.
Tusikie binti, kuna binti hapa, kuna binti hapa nani? Tuchukue huyo alafu tumalize. Oh, una microphone tayari, twende kazi.
Kwa majina naitwa Sofia Apio.
Shika microphone ehe.
Pandisha.
Sofia Apio. Hapo kwa mademu wa Nairobi kutokwa like how Nairobian girls buddies, how they are, like women, ladies, how they are. Like some of them, they don't act like they don't do those things like wakipenda. Like mwanzo utapata kama alipitia, kuna kile alichopitia mwanzo ndio ikambidi ikamfanya aanze kufanya hizo maneno zingine zenye watu wanasema ati ni vitu mbaya, hufai kufanya nini nini kama sasa ni kupitia tu, alafu sasa unalazimishwa.
Aha. Kupitia. Safi. Mbona mnatutesa wasichana wa Nairobi? Mnatutia skuli. Waitwa nani?
Naitwa Nelly na mimi natetea mademu wa Nairobi. Wazuri. Kuna mademu wa Nairobi ni wazuri.
Ni wazuri. Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni mzuri, so unaona wote ni wazuri.
Nini inakufanya wewe ukuwe mzuri?
Hapa boyfriend wake ana watch.
Haujai kula fare?
Sijakula fare.
Ukitumiwa fare unaitumia vizuri ama hujapata mtu wa kukutumia fare?
Ama unairegesha?
Ana deliver global.
Lofty, alafu unasikia hata alikuwa anafanya kazi, ameangushwa na pressure akaaga, mwekeni pema peponi. Kumbe alichukua pesa akampa mpango wa kando.
Pesa zikaenda.
Alafu pesa zikaenda. Ameangushwa na pressure, amekufa. Unasikia huyu hata alirogwa huyu, aekwe pema peponi na nani?
Na alikuwa na wachanganya huko Nairobi.
Na nani?
Haya.
Wacha nikwambie, ukitaka kuwa mbaya ama ndio hiyo, ehe.
Hilo ni kauli yako ya mwisho Bikazo, sekunde 10.
Ukitaka kuwa mbaya, ukitaka kuwa mzuri, shauri moyo wako. Nairobi ni jiji la mafunzo, jiji la kila kitu.
Haya.
Ehe, kwa hivyo kama wewe unataka kuwa vile ulivyo, kaa vile ulivyo.
Haya, twende kazi Sigi. Tukimalizia unasemaje jamani?
Nasema hii shida yote yenye tunaongelelea itakuwa na solution ever.
Kwa nini?
Kwa sababu ilianzia mbali from biblical times. Ilianzia dada yetu Eve.
Sasa mbona basi unatoa ushauri kama haitaishi?
Huko. Si ungoje tu kwanza. Si ungoje tu kwanza.
Mpatie nafasi yake Bikazi.
Hii kitu ilianzia mbali.
Naam.
Hata tukiangalia from the biblical times, the greatest man Abraham, bibi yake mwenyewe alimpea maid wake. Moses aliacha bibi yake Zipporah kwa Cushite woman. Hizi zote ziko tu na mashida from kitambo. So ni kufind a way of navigating it. Hakuna kitu perfect. But problem ilianzia mbali, tutaongelelea. The only way ni kuweza kufind a way around it, coexist.
Sasa unaona mama Ishmael.
Haya. Mitandao haya.
Mwisho Sara alimpa kibuyu cha maji,
Nyinyi mtazungumza mkiwa
Oh.
wakaenda.
wawili.
Hawakubaki pale baba.
We, Sigi,
Mtazamaji, kwa sababu ya muda
Heshimu ndoa.
chukua namba ya
ya
Niko na namba yake.
Bikazo, mtaongea pale kando.
Niko na namba yake.
Wewe.
haya.
Amunipatie huyu.
Hapo
Na joke. Kwani hamjui jokes?
wewe.
Mitara nini jamani mitara?
Hamjui jokes?
Mitara.
Haraka haraka eh?
Ni sigi.
Wewe mitara amechemsha mitara.
Amesema ni Sigi.
Ndoa za mitara.
Huyu mwenye microphone mitara.
Haya. Tupate jibu.
Mitara nini? Hawajui. Eh?
Tupate jibu jamani.
Stara.
Stara. Haya, wape jibu Bikazo.
Mitara ni uvumilivu, uwezo wa kubaki dhabiti licha ya changamoto, mateso au
Uvumilivu, uwezo. Asante.
Mwelekezi hapo
majaribu.
Hapana,
umechemsha.
Kabisa. Hii
hapana, hapana.
Rudi tena kwa mitara tupe jibu.
Rudi, rudi kwa mitara.
Mitara kwa wale ambao kidogo nafikiri kuna mchanganyiko.
Rudi kwa mitara.
Mitara ni ndo hii imekuja. Aha.
Wengi waliolewa na mume mmoja, ndoa ya wake wengi.
Sadakta. Au si limekuwa hapa hilo jibu? Si nimewaambia? Ni noma si noma. Haya. Asante sana si kwa kufika. Bikazo uko hewani. Asante sana Bikazo vile vile kwa kufika kwenye kipindi. Naitwa Lofty Matambo.
Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika mimi nasema tu ni hapo sawa jamani.
Asanteni sana. Nimesimama mimi.
Marhaba habibi, marhaba. Mie mzima wa hali, kinachonitesa mahaba.